Akasahau tunguli, ila wana wa Mungu tunasahau. Mpaka kuna mtu hapa hana wazo la kuja kununua Biblia maisha yake yote, lakini anasuka misuko ya 40,000, anasuka misuko ya 80,000, ananyoa, anavaa vizuri, ila Biblia hana mpango. Huna mpango kwa sababu umelogwa. Narudia tena, huna mpango kwa sababu umelogwa. Enyi Wagalatia msio na nana mama, ni nani aliyechukua matunguli akafungasha akili yako akakwambia vitu vya duniani ni bora kuliko Mungu? Leo nakurudisha kwenye mstari. Kiu ile ile ya maombi ya zamani ije juu yako. Kiu ile ile ya maombi uliyokuwa unamtafuta Mungu ije juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Zamani hapo kuna watu walikuwa wanaona maono ya wasiwasi. Ibada kabla haijaendelea ameshachungulia somo linaweza kuwa. Sasa hivi hujui kwa sababu ni butu. Mwambie mwenzio umeshakuwa butu. Zamani akikaa hivi anajua leo somo ni hili, ujumbe ni huu, wana waanze kwa taifa hivi, ujumbe ni hivi, nguvu ya Mungu itabubuchika hivi na hivi. Kwa nini havitokei? Tumezoea. Ukishazoea tu. Ndio maana wageni, mimi ningepata nafasi ya kuokoka sasa hivi ningekimbia kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Jamani, ukiwa mgeni vitu vinafungukaga haraka haraka. Hivi umeshakuona? Kile kiimani imani tu wananiroga sasa, mimi nawapiga damu ya mwanakondoo. Mgeni akifanya kwa damu ya mwanakondoo, unasikia uchawi umetoweka. Alafu nashangaa anasema kanaamka asubuhi, kesho Mungu lazima unipe hela. Kakiondoka, kakirudi kana hela.
Amen.
Si unaelewa? Kakiondoka kakirudi ana hela. Kwa nini ana hela? Mahusiano yake yeye na Mungu hajamzoea bado Mungu. Bado anamuona Mungu kuwa ni mpya kila siku. Anamuona Mungu ana majibu hata ambayo sisi hatuwezi kuwa tuna majibu. Nataka nikwambie Mungu ana majibu yote. Ukiwa huna fedha muombe yeye. Ukiwa huna mali muombe yeye. Ukiwa huna amani muombe yeye. Usitafute watu wakutie moyo, jitie moyo mwenyewe na Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Amen.
Kila mtu hapa rudi kwenye hali yako ya zamani.
Amen.
Nasema tena, rudi kwenye hali ya zamani. Hali ya zamani ya nini? Mimi ni mwana wa Mungu. Hata kama ajali itokee, mimi siwezi kusema Mungu amenipanga. Mimi najua Mungu ananiwazia yale yaliyo mema. Najua Mungu ananipenda, najua Mungu ananiwazia yale yaliyo mema. Na nikwambie, ukisajili hicho kitu kichwani mwako, Mungu atakulinda mchana na usiku. Hautapatwa na mabaya. Mabaya hayatakaribia hema yako. Nyumba yako haitakuwa na vifo. Nyumba yako haitakuwa na madeni. Nyumba yako itajaa amani na Kristo wa amani atakaa ndani yenu kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme nimepokea kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme nimepokea kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hivi nilivyosema ni wa kawaida hajaamka. Wewe leo tunakuamsha. Hebu sema amen. Tunakuamsha. Kuna pikipiki ya Yohana ukitaka kuiwasha kuna muda unaipiga starter. Ikikataa inabidi uipandie juu ipige kataa. Ikigoma sana sukuma ile itawaka. Hapa hapa kuna watu hivyo hivyo. Wengine nimesema neno ni starter. Wao na Mungu ni karibu yani. Kwamba niliposema tu wakadaka frequency ya mbinguni, wakaelewa Mungu anasema nini na Mungu amenikusudia nini. Wengine mpaka tupige kiki. Wengine tunawakia mwisho wa ibada.
Amen.
Kwenye mteremko tunawakia. Yaani ile tunaondoka unasikia kwamba unasikia mtu fulani amepona. Jamani, kuna mtu mwingine anawaza hivi, hawa manabii wanaosemaga naona ni uongo. Wewe ndio muongo, hujui. Watu wanaona.
Amen.
Jidanganye, kaa hivi na Mzee Hamisi. Waza Mzee Hamisi, Mzee Hamisi ni mtu wa kawaida, unajidanganya. Kuna watu sio wa kawaida. Nasema tena, kuna watu sio wa nini?
Wa kawaida.
Wa kawaida, wamefunga maagano na Mungu. Yaani wao na Mungu ni maagano, yaani ni mtoto wa maagano. Sawa sawa na nani? Abraham anataka kupata mtoto. Mungu anamwambia, baadaye na Abrahamu anaenda anazaa nje ya ndoa. Mgeni utanisamehe. Yote haya ninayosema ni Biblia. Biblia inasema. Biblia inatembea iko hapa.
Ingia baba, iko hivyo. Abrahamu anataka kupata mtoto, anakosa mtoto. Baada ya kukosa mtoto, anawaza mke wake hazai, anamwambia nikutane na mjakazi, na mke wake anamruhusu, anamwambia kutana na mjakazi, lakini mtoto anayekuja kuzaliwa ni mtoto wa agano, anaitwa Isaka. Hebu sema amen. Anazaliwa anaitwa nani? Isaka. Lakini hapa mbele pana mtu anaitwa Ishmael. Kuna watu hapa hawaelewi, ngoja nikufafanue kitu. Ibrahimu ndio baba wa imani. Hebu sema baba wa imani. Nani huyo? Ibrahimu. Ibrahimu akapata mtoto wa kwanza wa nje akapata mtoto wa nje ya ndoa. Na mwingine Ibrahimu akampata mtoto wa ndani ya ndoa.